Sio dhambi.
Tuendelee na message nyingine au unaendelea kuongea kidogo?
Endelea.
Yes, message nyingine inasema hivi. Naomba utofauti wa sadaka na zaka. Hajasema yeye ni nani, anatokea wapi.
Nani yuko wapi? Unaweza kusema kidogo?
Sadaka na zaka.
Na zaka.
Mimi nizungumze hapa kwenye sadaka, alafu utazungumza zaka, alafu atalileti mwenyewe.
Yeah.
Sadaka ni kitu chochote unachokitoa ukiwa na tegemeo la kufanya kitu fulani. Yaani nikipeleka mbuzi, najua hii mbuzi itafanya 1, 2, 3. Na asilimia kubwa ni kuniondolea dhambi. Yaani sadaka ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo nikipeleka kitu alafu sina tegemeo, yaani mimi nakuletea, nakupa gari alafu sina tegemeo lolote juu yako wewe nipate juu ya kukupa gari, hiyo sio sadaka. Hiyo inabadilika inakuwa zawadi.
Zawadi.
Sijui umeshaona. Kwa hiyo tunatoa mbuzi kwa nia gani? Kwa maana yake kitu unachokitoa ni nia. Nia umeijenga kichwani.
Mm.
Umeijenga kichwani kwa sababu gani?
Mm.
Waisraeli wote walikuwa kila mwaka wanatoa sadaka kwa lengo. Toa sadaka kwa lengo. Ila ukitoa sadaka huna lengo, hiyo sadaka ifanye jambo lolote, inakuwa sio sadaka tena. Sijui hapo umenielewa.
Yes.
Kwa sababu hiyo Kristo alifanyika sadaka, hakufanyika zawadi. Alifanyika sadaka kwa sababu alikuwa na lengo la kutuondolea dhambi. Sasa sisi wote inabidi tuangalie sadaka moja tu inaitwa Kristo, ambaye ilitolewa kwa lengo la sisi wote kutusafisha tuwe wasafi milele.
Milele.
Usije na wewe ukatoa kwamba lengo langu ili niwe msafi natoa 300,000. Manake unakuwa umedisqualify sadaka original ya Kristo, ambayo unasema wewe Kristo hukuweza kunisafisha.
Mm.
Sasa natoa sadaka yangu ili mimi nisafishe.
Yeah.
Sijui umeona hiyo?
Umeongea sana.
Umeona hiyo?
Yaani imeingia hali fulani ndani yangu kwamba hapo ni kumdhihaki Kristo waziwazi.
Sasa hiyo ndio ni kumzihaki kabisa. Ni kumzihaki Kristo. Hiyo ndio maana ya sadaka. Kwa sababu gani? Ndio maana ukiwa hata unatoa matoleo unasema usitoe ili ubarikiwe, ila toa kwa sababu umebarikiwa.
Yes.
Ukitoa kwa sababu umebarikiwa, hicho unachokitoa yani hauna nia ya kikusaidie, ila una nia umsaidie.
Mm. Mm.
Ndio mbarikiwa alivyo.
Yeah.
Ibrahimu alivyotoa alikuwa hana tunawapa ili mimi niongezewe. Alitoa tu kwa sababu ninavyo.
Kwa sababu ninavyo.
Hana lengo. Kumbe issue inakuja kwenye lengo. Unatoa kwa sababu gani?
Hata wakati anamchukua Isaka, umeongea sana ukanikumbusha kwa habari ya Ibrahim baba yetu. Hata wakati anamchukua Isaka kwenda kumtoa sadaka, sio kwamba alimtoa wakati hana watoto. Alimtoa wakati ana watoto wengi, tena anaitwa baba wa mataifa.
Wengi.
Yaani akili ya Ibrahimu wakati anamtoa Isaka, yeye alikuwa hamuoni mmoja, alikuwa anaona watoto.
Umuoni mmoja, wengi.
Kwa nini? Alionyeshwa nyota katika anga na akaambiwa ndivyo ulivyo uzao wako, na yeye akafanyaje?
Wako.
Akaamini.
Nini?
Maanake yule hakumtoa ili apate watoto, alimtoa kwa sababu ana watoto.
Alimtoa tu ana watoto.
Ndo hawa ana watoto, kwa nao wengi. Nimependa sana hiyo, ndo sadaka
Hiyo ndio sadaka kwa maana ya upate kitu.
upate.
Ila ukitoa kwa maana una watoto, alikuwa anamtoa zawadi.
Yeah. Kwa Ibrahim alikuwa anamtoa Isaka kama zawadi.
Kama zawadi.
Ndio maana baba yetu wa mbinguni akashangilia akasema, wow, hata hicho kunizuia, maana hata hii zawadi hukuninyima.
Ila sasa yeyote ambayo itakaomfaidisha ile kwake ataitem kama sadaka. Sijui hapo unaelewa?
Yeah.
Yaani itakayomfaidisha. So ile kumtoa eti itamfaidisha Ibrahimu, Yupo mfaidika.
Kwamba Isaka anatolewa ili mimi ninufaike, yule Isaka anakuwa ni sadaka kwa mnufaika.
Mungu anufaika.
Kwa hiyo Isaka anavyotolewa, sio Ibrahimu, sio mnufaika. Kwa hiyo Kristo alikuja, sio Mungu ndio mnufaika, wanufaika ni sisi.
Sisi.
Kwa hiyo maana yake Kristo ni sadaka kwa wanufaika.
Yeah. Nimependa hiyo.
Sijui umeona jinsi ilivyokaa.
Yeah. Na hiyo ndio sadaka.
That is the principle of sadaka.
Yeah.
Haya, fungu la
Na ndio mambo hayo. Fungu la 10 ni issue tu ya ilikuwa ya Kiyahudi, ila alitaja neno zaka. Zaka sio lazima iwe fungu la 10. Ila katika mwanzo, ya nikisema katika namna ya Kiyahudi, katika namna ya makubaliano ya Wayahudi mlima Sinai na maelekezo waliopewa baadaye, ilitafsiriwa zaka iwe fungu la 10, iwe kikumi. Kikumi maana yake nini? Iwe sample. Ni kama sampling, katika pisi 10 kichukuliwe kimoja kuwakilisha zile 10 zote.
Kimoja.
Kwa ile moja inawakilisha 10 kama sampling. Lakini hii ndio maana ikaitwa ilikuwa ni kivuli tu. Yeye hataki sampling, anataka kamili.
Kamili.
Kamili maana yake kama ziko 10 zije 10 zote, usiache hata moja.
Zote. Usiache hata moja.
Ndio maana katika Malaki akalalamika akasema leteni zaka kamili.
Saka kamili.
Sasa zaka kamili ni ipi? Ambayo yenyewe yani yenyewe ndio yenyewe, yani ni full package. Ni Kristo.
Ni Kristo.
Ni Kristo. Zaka kamili ni Kristo. Yeye sio fungu la 10. Kristo sio fungu la 10, ni zaka kamili.
Kamili.
Tena inatakiwa ikae galani mwa Bwana, ili akija muhitaji apate chakula kamili na ale na ashibe.
Ghalani. Chakula ya
Chakula kamili. Mara fulani tumesoma kwenye Wakolosai kwamba mtu asihukumu kwa habari ya vyakula, bali maana yake ni nani? Ni Kristo. Kumbe Kristo ndo chakula kamili, na hiyo ndio zaka. Fungu la 10 ilikuwa ni desturi za Kiyahudi tu kwa ajili ya Walawi.
pamoja.
Na tunaposema Walawi, kuna mwanafunzi mmoja hapa anaweza kafikiri kwamba labda ni cheo. Lawi sio cheo, ni ukoo, kama zilivyo koo zingine. Ukoo wa nani, ukoo wa Mangi, ukoo wa fulani, ukoo wa Lawi.
Au kabila la
Kabila, yes, kabila la Walawi. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo miongoni mwa watoto 12. Sasa huyo Lawi uzao wake ndio ulihudumu kama makuhani, kwa lugha nyingine kama wapatanishi wakati wa namna ya Kitorati. Lakini nao hao hao Walawi, usione ajabu, na wao kumbe walikuwa wanyonge, kwa sababu ukuhani wao ulikuwa sio wa milele, ulikuwa ni wa muda, baadaye wanachagua tena, ila ukaibuka ukuhani udumu hata milele.
wa milele.
Mara fulani umenukuliwa ukasema kwamba kwa mfano wa Melkizedeki, yani ukuhani wa Kristo, ambaye huyu Kristo hakutoka kwa Lawi. Kristo Yesu ameitwa simba wa nini? Wa Yuda.
Simba ya Yuda.
Ametoka kwenye kabila ambayo halikutajwa kwa habari ya ukuhani. Kwa kama Ulawi umebadilika, umetoka kwa Lawi tumekuja kwa Yuda. Sasa desturi iliyopewa Walawi sio sawa na desturi ambayo imeibuka kwa simba wa Yuda.
Wa Yuda
Zaka kwa mujibu wa Walawi ilikuwa ni fungu la 10, moja ya 10, lakini zaka kwa mujibu wa Yuda ni Kristo.
la 10.
Sasa hivi tuko katika simba wa Yuda, hatuko kwenye Walawi,
Umeongea juu sana Kristo.
hatuko kwenye Walawi. Na hiyo ndio zaka kamili. Umeona tu
Kwa kuhitimisha ni kwamba zaka kamili ni Kristo, sadaka ni Kristo, na Kristo ni mimi au Kristo ni wewe.
ndiye ni Kristo. Ni Kristo.
Kwa maana yake wewe ndio sadaka, wewe ndio zaka.
Yes. Yes. Ndio zaka.
Yaani wewe ndio fungu hilo la 10. Hapo nahisi tuko pamoja.
Yeah, yeah.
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 Hii imekaa sawa sana. Hii imekaa sawa sana. Message nyingine, message zinatiririka mzee.
Yeah.
Message zinatiririka.